Mzee huyu alizomewa mbali na kuvamiwa na waombolezaji waliong'amua kuhusu kuzibwa kwa barabara inayoelekea eneo la kumzika marehemu aliyeaga dunia jijini Nairobi.
Mipango yote ya mazishi ilikuwa inapangwa kama kawaida, kwa sababu hata ukiona siku hii ya leo, hata kaburi imeshibwa, vitu ya jukwa iko hapa, chakula imepikwa na kila kitu. Sasa jana mwendo wa saa 10 hivi, saa ndio barua ilikuja ikaletwa hapa, na sijui kama ni vile tulifikishiwa hayo mambo. Akaletwa hiyo barua, ikaletwa na huyo mtu pamoja na askari, ikasemekana ilikuwa ni court order ama court injunction. Huyo mama hata sikuwa hapa kwa sababu hii kesi si yake.
Siza Kagima alikiona cha mtema kuni kutoka kwa wana wa marehemu Njeri Maina kwa kuwasilisha malalamishi mahakamani kutokana na mzozo wa ardhi. Hatua hiyo ilifuatiwa na amri ya mahakama ya kusitisha mazishi kwenye ardhi hiyo, kila mmoja akimpa wazo lake kwa cheche za kinywa kufuatia ardhi hiyo inayozozaniwa. Kulingana naye, hata hivyo, hana la kuungama.
Jumapili hiyo chairman nikamwambia hiyo maneno ati hakuna kitu itaendelea, sababu hii shamba kweli ilifiduliwa na iko na miaka 9, na yeye wakaambiwa kama hawatosheki waende kotini, hawakwenda, walienda tu. Hata Jumaa ndio nilijua kweli walifinga hii shamba.
Maafisa wa polisi walikuwepo kuhakikisha kuwa agizo la mahakama la kusitisha mazishi hayo linatekelezwa kikamilifu na hata kupiga doria na kuziba barabara ya kuelekea paliponuiwa kulazwa mwenda zake.
A temporary order be issued to restrain the respondents, their servants and the agents from entering the remains of their late mother, Wanu Njeri Kiguta, wife of Maina, in the land LR stroke Chinga Kiaguthu 2015, registered in the name of Maina Samuel Kihara Kagima.
Shushu. Tena ili au.
Waombolezaji walisalia kula mlo walioandaliwa bila kutekeleza lengo kuu, kumzika mwenda zake kwenye kaburi hili ambalo litasalia wazi hadi wapendwa wake marehemu wawasilishe hoja la kubatilishwa kwa agizo la mahakama la kuzuia mazishi hayo. Eunice Omolo, QTV.
Sawa, ngoja kidogo.